Na trend hii inayoendelea katika nchi yetu, wasanii kujirekodi na picha za utupu na wakatupia mitandaoni, alafu waliopewa mamlaka kusimamia wasanii wanaleta siasa. Ningekuwa mimi ndo waziri wa habari, utamaduni na michezo, ningefutilia mbali BASATA, ningewafuta wote na wakaandika maelezo. BASATA wanaleta siasa kwenye mambo ya msingi. Yaani watu wanajipiga uchi, wanatupia huko, afu wanaleta siasa. Hivi Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa, amejirekodi picha ngapi za utupu? Wanaleta siasa. Who's Diamond by the way? Ni nani yeye? Yaani yeye Diamond untouchable. Yeye ni nani? Amejirekodi picha na Hamisa Mobetto, eti tumemsamehe. Amejirekodi picha sio na dada mwingine usi Kamunana si nani, mmemsamehe. Wema Sepetu mara ngapi anatupia picha za uchi? Tuna watoto sisi wa kike wadogo. Watu wanaleta siasa kwenye mambo ya msingi. Tutakuwa na kizazi gani sisi? Itakuwa nchi ya aina gani? Watu wanachukua tu na wanajirusha tu kwenye mitandao huko wakiwa uchi. Watoto wetu wanafundishwa nini? Kwa mimi ningekuwa kiongozi ningefutilia mbali, fyekelea mbali BASATA. Wanaleta siasa hapa. Wanamwacha Diamond, wanamwacha Wema Mobetto na Irene Uwoya walifanya upumbavu. Wanaachwa vipi? Mambo ya ovyo sana haya. Huyu Amber Rutty huyu, mimi nilidhani angekuwa ameshahukumiwa kifungo cha maisha. Eti bado yupo anamchekea chekea. Unamchekea nini? Unamchekea mjinga kama huyu? Unapotaka kutengeneza kizazi cha miaka mingi, lazima uwe mkali sana. Usichekee na watu wajinga kama hawa. Amber Lulu, Amber Rutty. Maana huyu nazungumzia Amber Rutty, hata Amber Lulu pia ni hao hao. Yaani yeye anatupia mapicha ya uchi tu muda wote. Kila siku. Sasa huyu Amber Rutty alitakiwa awe gerezani pamoja na bwana wake. Wote walipaswa kuwa gerezani sasa hivi. Hiyo haki za binadamu baadaye huko, lakini walikuwa gerezani. Tena huyu Amber Rutty huyu alitakiwa afungwe azeekee gerezani, asirudi tena uraiani, ili iwe fundisho. Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Amber Rutty walitakiwa wawe gerezani hawa, kwa sababu Diamond ni jina kubwa sana, ni mtu maarufu sana. Wema Sepetu ni mtu maarufu sana. Wanapofanya mambo ya kipumbavu haya, unamwacha vipi? Weka gerezani kule iwe mfano kwa wengine. Who's Diamond? Mbona Alikiba tusikia anafanya upumbavu? Kwani Alikiba sio mwanamuziki? Hivi ni vitu vya ovyo sana. Inasikitisha. Unajua mimi na watoto wa kike si watano sijui. Inasikitisha sana. Pumbavu sana watu hao. Kuna page inaitwa Diamond wa kimataifa. Hiyo page ukiingia ni mambo ya ovyo tu, ni utupu tu. Diamond wa kimataifa iko Instagram. Kuna dada anaitwa Sanchi. Of course anafanya biashara Afrika Kusini ya kulala na mbwa na nini. Lakini huyu anatakiwa naye akamatwe tu. Apelekwe gerezani huko, aenda kanani huko gerezani. Tena apelekwe kwenye gereza la wanaume. Maana upumbavu tupu. Yaani yeye anapiga picha za uchi tu, halafu watu wanacheka. Kwa sababu kizazi hiki sasa, kizazi cha sasa cha Tanzania kinapenda mambo ya ovyo kama haya. Yaani ukiweka mambo kama haya ya uchi uchi, wanakuangalia asubuhi umeshaangalia watu milioni 6. Nchi hii lazima haiwezi kuendeshwa kwa misingi hiyo. Kama BASATA wamepewa mamlaka ya kuendesha wasanii, lazima wawe wakali. Wanachaje upumbavu? Kuna mtu anaitwa Gigy Money, alikuwa gerezani mpaka leo yuko nje. Alafu BASATA wakienda tumewasamehe, wanabana hadi pua. Nonsense. Unamsamehe vipi? Yaani watu wanaharibu kizazi chetu, wewe unawasamehe, unawasamehe vipi? Mtu anajipiga picha za uchi, unamsamehe vipi huyu? Kuna watoto wamemaliza la saba wanakwenda form 1, kuna form 1, form 4, bado ni watoto wadogo hawa. Na wote wana masimu haya. Wewe uko nyumbani, mwanao yuko kule shuleni, anaangalia na rafiki yake. Tunawafundisha nini watoto wetu? Kusamehe samehe inatoka wapi kusamehe samehe? Ndio nini? Kuna mtu anaitwa Nandy, mwanamuziki. Hata kama wangekuwa wapelekwi jela, wapigwe faini milioni 100 kila mtu. Akishindwa anafungwa. Pengine BASATA ingekuwa hata na hela kwamba anapigwa faini kubwa, hawezi kurudia tena.
Kwani kina Ali Kiba sio wanamuziki? Kina Lady Jaydee sio wanamuziki? Mbona wapo na wanafanya muziki wao vizuri? Hakuna mtu anayefanya ujinga ujinga. Lakini Diamond umaarufu wake eti ni kucheza picha za uchi. Yaani yeye akipata mwanamke anajirekodi uchi, anatupia, serikali ikimgusa, alafu na watu wa ovyo sana wanamtetea. Pumbavu sana. Yaani unamtetea Diamond mapicha ya uchi unamteteaje? Yeye ni nani? Sasa hauwezi kutafuta umaarufu kwa kudhalilisha kizazi kinachokuja. Sisi ni wazazi. Wakina Diamond wana watoto. Maybe Wema ambaye yeye hana mtoto, lakini wale wana watoto kama sisi. Sasa hao watoto yeye Diamond ndo anawafundisha hayo mambo. Alafu mkimgusa Diamond watu wanaanza kupiga mikelele. Yeye ni nani? Katiba hii ina mtu mmoja tu, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni untouchable. Hii makamu wake na waziri mkuu. Hii mtu yoyote anaweza kufanyiwa chochote. Kuna peji inaitwa Dula Square, Malkia wa Kuchamba, Soudy Brown, Diamond wa kimataifa kama nilivyosema. Hivi serikali kwa nini isiajiri watu wewe wanapitia kule Instagram kule? Sababu Instagram imekuwa ni sehemu, imekuwa ni dangulo. Yaani wale mama, wale wadada poa sasa wanajiuzia kule. Wanashawishi mpaka na watoto wa wengine. Hii mipeji kwa nini haifuatiliwi? Mapeji wanarusha picha za ngono masaa 24. Alafu hamna anayeuliza. Jamani, halafu BASATA ukienda tumeonya. Watakuja kushtukia hata pale BASATA kuna dangulo. Ngoja waendelee kuonya. Dangulo itaenda mpaka BASATA pale. Mambo ya ajabu sana. Hatuwezi kutafuta utaratibu wa online tu. Online warushe vitu vya msingi. Sisi tunawahitaji mashoga sisi. Hao wasagaji sisi tunawahitaji. Nchi haihitaji mashoga wala wasagaji. Kinachotakiwa ni kuweka sheria kali sana. Ukikutwa we ni shoga, fungwa miaka 100. Kama wewe ni msagaji, miaka 100 unafungwa. Hatuwezi, lazima tutengeneze nchi ambayo haina mambo ya ovyo ovyo, kwa sababu wazungu wametuletea utandawazi kwa maana ya kutaka kututoa kwenye reli, kwamba Waafrika tudili na upumbavu huu, tuachane na mambo ya msingi. Thinking capacity ya Mwafrika ibaki kwenye mambo ya ovyo kama haya, picha za utupu, picha za uchi. Wao wanatengeneza ndege, wanakwenda kwenye mwezi, wanatengeneza matreni, sisi tunabaki kuangalia kina Wema tu na kina Diamond. Wazungu wana akili kubwa. Waafrika lazima na sisi tujipime, tujiangalie. Kwa sababu wale wanatuletea, inawezekana WhatsApp isiwepo ama Instagram, mwakani wakaleta kingine. Kwa hiyo waandishi wa habari tusaidiane. Mimi nilikuwa na hayo na nawashukuru sana, na naomba tu Watanzania wanisamee kwa sababu mimi ninasema kama mimi, situmwi na mtu. Lakini anakera sana. Mtu anajirekodi picha ya uchi eti mpaka leo yuko hapo kituo cha polisi baada ya kumpeleka Segerea.